Klabu ya Yanga leo imetangaza rasmi kuachana na kiungo wake wa kimataifa wa Rwanda Haruna Hakizimana Niyonzima, lakini pia mchezo dhidi ya Ihefu ndio umetumia mchezo wa kumwaga baada ya Haruna kucheza Yanga kwa muda mrefu. Haruna ana zaidi ya miaka 8 akicheza Yanga kwa nyakati mbili tofauti, na baada ya kumalizika kwa shughuli au kwa mchezo huo walipata nafasi wachezaji kumwaga na viongozi sambamba na kumkabidhi tuzo ya heshima kwa kipindi chote ambacho ametumikia Yanga, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Waandishi wa habari, naomba sasa tuelekee upande mwingine kule, tuelekee bango ambalo Haruna Hakizimana Niyonzima amewekewa na wachezaji wote wa Young Africans. Naomba sote tuende upande ambao kamati ya